Yeyote atakaye kunywa haya ninayokuambia mimi nikupe, hataona kiu, hataona kiu kamwe. Neno la Mungu linaposema maji yaliyo hai linamaanisha kitu gani? Linamaanisha kitu gani? Inawezekana umeshasikia neno hili, ukahubiriwa neno hili mahali, lakini mwenyewe ukalisoma au ukalisikia mahali neno hili maji yaliyo hai, lakini ukashindwa kuelewa maji yaliyo hai ni kitu gani, ni kitu gani? Maana neno la Mungu anasema kwamba andiko huua, lakini roho huuisha. Kwa hiyo tunahitaji kupata mapenzi ya Mungu na uweze kuelewa hasa zaidi kuhusiana na swala hili, kwa sababu kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Yohana sura ya 4 mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, kama ungaliijua karama ya Mungu, naye ni nani akuombaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Neno ambalo Yesu Kristo mwenyewe alilolitamka pindi alipokutana na yule mama Msamaria kwenye kisima kile cha Yakobo, akamwomba yule mama maji na yule mama akaanza kumkatalia maji kwa sababu ya tofauti walizokuwa nazo. Kwa hiyo Yesu ndipo akawa anazungumza maneno haya, akasema kwamba ungejua ni nani anayekuomba maji, ungemwomba yeye akupe wewe maji yaliyo hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwanamke aliposikia lugha ya Yesu Kristo hakuelewa Yesu Kristo anazungumzia maji gani. Alifikiria labda Yesu na yeye pia anazungumza maji yale yale ambayo alikuwa anamuomba, hayo ambayo kila siku unayatumia, unayanywa na mimi ninayanywa. Yule mwanamke akawaza hivyo kwamba Yesu anamwambia hayo maji kwamba ndiyo maji ambayo yaliyo hai. Mstari wake wa 11 anasema yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Unasikia lugha ya huyu mama? Na maana huyu mama lugha yake au mawazo yake au akili zake, fahamu zake zilijua tu kwamba Yesu Kristo anazungumzia maji yale yale kama yale ambayo yeye alikuwa anamuomba, yeye alikuwa anayachota pale. Lakini kumbe maji ambayo Yesu Kristo alimwambia huyu mama yalikuwa ni maji ambayo yako tofauti. Inawezekana na wewe ukafikiria labda Yesu Kristo anapozungumzia maji anazungumzia hayo maji unayokunywa. Hapana, sio kweli, sio kweli. Yesu Kristo anazungumzia maji yaliyo hai, maji yaliyo hai. 12 anasema, je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Nasikia? Na maana bado akili za huyu mwanamke bado zilikuwa zinaendelea kujaa katika habari ya maji hayo hayo ambayo alikuwa anayanywa, aliyokuwa anayachota pale kwenye kisima. Na huku Yesu Kristo yeye ameleta maji yaliyo hai, yanaitwa maji yaliyo hai. Sasa 13, Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. 14, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo anaona mwanamke ni kipofu. Mwanamke anafikiria kwamba maji ambayo Yesu Kristo anazungumza ni yale ambayo yeye anayanywa, anayoyachota pale kisimani. Lakini Yesu Kristo anasema kwamba Hayo maji hayo unayochota hapo kisimani ambayo mimi nakuomba na unaninyima, mtu yote akinywa hayo ataona kiu. Yaani ana uwezekano mkubwa sana wa kuona kiu baadaye tena. Lakini yeyote atakaye kunywa haya ninayokuambia mimi nikupe, hataona kiu. Hataona kiu kamwe. Na anasema kwamba ukiyanywa yatakuwa ni chemchemi ambaye inabubujikia uzima wa milele ndani yako. Kwa hiyo kumbe Yesu Kristo alikuwa anasema kitu gani? Yesu Kristo alikuwa anazungumzia habari za uzima. Alikuwa anazungumzia habari za uzima. Alikuwa anazungumzia habari za neno la kwake, kwamba wewe ukipata neno la Mungu ndani yako umepata yote. Mauti yamekwisha, dhambi zimekimbia, maisha matakatifu yameingia ndani yako, kama utalisikiliza neno la Mungu. Na ukitaka kunielewa vizuri katika hili, ili kujua kwamba Yesu Kristo alikuwa anazungumzia kuhusiana na habari ya neno lake au na uzima au maisha matakatifu ambao alikuwa sasa anataka kuyaleta kwa huyu mama, ukisoma hapo chini utaona yule mama aliposikia maneno ya Yesu Kristo, yule mwanamke, yule mama akamwambia, basi na mimi naomba hayo maji yako unipe. Yesu Kristo akamwambia kwamba kabla ya kukupa haya maji, kwamba nenda nyumbani kwako kwanza, nenda kwanza nyumbani kwako ukamlete mume wako. Yule mama akasema mimi sina mume. Yesu akasema umesema vizuri, umesema kweli, hata huyo ulionaye huyo sio wa kwako. Kwa hiyo yule mwanamke akastuka, akaanza kuona sasa huyu mtu mbona ananiambia mambo yangu, ameyajuaje haya mambo? Ameyajuaje haya mambo? Kumbe Mungu ni mjua yote, hawezi ukamficha chochote. Na ili akupe maji yake uyanywe, unahitaji kwanza uweze kuondoa uovu. Ndio maana alianza kwanza kudili na habari za huyu mama, ili sasa ampe maji yake, aondoe kwanza uovu. Anamwambia mambo yake ili kwamba atengeneze kwanza mambo ya nyumbani kwake, kwamba maji niliyo nayo ili nikupe, unatakiwa kwanza utengeneze mambo ya nyumbani mwako. Kwa hiyo acha kwanza uzinzi, acha kwanza maisha mabovu, pokea maji yaliyo hai haya, pokea neno la Mungu. Neno la Mungu ni uzima. Kila anywaye maji haya yatakuwa chemchemi ndani yake ambaye inabubujikia uzima wa milele. Na ukisoma Yohana 3:16 anasema kwamba Yesu Kristo amekuja kutuletea uzima. Ukisoma Yohana 10:10 anasema kwamba yeye alikuja ili tuwe na uzima tena tuwe nao tele. Kwa hiyo neno la Mungu ndiyo maji yaliyo hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura 4 Waebrania mstari wa 12 anasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Unaposoma neno hili unagundua moja kwa moja kwamba maji ambayo Yesu Kristo alikuwa anamwambia yule mama pale ilikuwa ni neno la kwake, kwamba neno la Mungu ndilo lina sifa ya kuweza kuelewa kwa uharaka mambo ya mtu hata kabla mtu hajamwambia. Ni jepesi kutambua makusudi ya mtu. Neno la Mungu li hai, na Yesu Kristo anamwambia mama kwamba mimi nitakupa maji yaliyo hai. Kwa hiyo neno la Mungu ndiyo maji yaliyo hai. Kwa hiyo unaposikia kwenye Biblia, unaposikia habari za maji yaliyo hai, maji yanayokata kiu, maji ambayo yatakurudisha tena kutafuta maji, kutafuta kukata kiu, ni neno la Mungu ukiyanywa. Ndio maana kwenye Kolosai neno la Mungu nasema kwamba na neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu. Kwa nini likae kwa wingi ndani yetu? Kwa sababu hili neno la Mungu ndiyo maji yaliyo hai. Likikaa kwa wingi linakata kiu. Linakata kiu. Manake linakuwa, manake ni ile hali neno la Mungu likikaa ndani yako unapata neema ya Mungu, unakuwa unalitafakari, halikati, unakuwa unaongozwa na neno la Mungu, linakuwa linazirisha makusudi yake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo 22 mstari wake wa 17, neno la Mungu linasema, Na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ni Mungu, bibi harusi ni kanisa. Sasa hapa wito ni kwamba Yesu anakuita njoo. Kama Mungu alikuja kuleta uzima, amekuja kutupa uzima. Huo uzima amewekeza ndani yetu, ametupa nuru, akasema kwamba enendeni na nyinyi maji haya kawape watu wanywe. Kwa hiyo anaita sasa njoo. Yesu anaita, ambaye yeye alikuja kuanzisha kazi, akatuma wanafunzi. Wanafunzi pia tunaita njoo. Roho na bibi harusi wanaita njoo. Sasa anasema kwamba anakukaribisha, njoo unywe maji ya Mungu, njoo unywe maji yaliyo hai bure, njoo upate neno la Mungu bure, njoo upokee uzima bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa itashangaza kwamba wewe hutaki kumsikiliza Mungu, au mtaki Mungu, hautaki kufuata mausia ya Mungu. Itashangaza kwamba unaacha neno la Mungu, unataka kwenda kuishi kwa kuzingatia maagizo ya mwanadamu. Inashangaza sana. Kati Kristo anakuita njoo unywe maji bure. Njoo unywe maji bure, anasema na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Ndio maana Yesu Kristo alipotuma wanafunzi asema kwamba mmepewa bure, toeni bure. Lakini leo nashangaa unaliacha neno la Mungu la kweli, unaacha maji yaliyo hai yanayoweza kukupa uzima, unaenda unakimbilia kwa wauza miujiza, watu ambao wanauza neno la Mungu. Neno la Mungu haliuzwi. Karibu upate neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ubarikiwe, Mungu ni mwema sana. Na hili ni jambo moja ambalo Mungu analipenda sana ndani ya mtu. Anasema anakuwa ni sawa sana mtu aliyopandwa kando kando ya kijito cha maji ambacho majani yake hayafanyi nini? Hayanyauki. Kwa hiyo unapokuwa ni mtu unalipenda neno la Mungu, manake kwamba lile neno la Mungu ndilo ambalo linaendelea kukutengeneza maisha yako, unaendelea kumpendeza Mungu kila siku. Bwana Yesu atukuzwe sana. Basi ubarikiwe na Mungu, na Mungu awe pamoja na wewe. Neno la Mungu limekuja kwako, lipende na uliishi. Hayo ndiyo maji yaliyo hai. Nje ya hapo hauwezi ukakata kiu, hauwezi ukapata uzima, utaishi maisha ya kutapatapa. Na Mungu amekuja ili uwe na uzima, tena uwe nao tele. Ubarikiwe sana. Amen. Alivunja nguvu za giza katika maisha yako. Manake unapomwamini Yesu Kristo, manake ni kwamba yeye ndiye ambaye anaifanya kazi hiyo ya kuvunja nguvu za giza katika maisha yako. Kwa lugha nyingine, yeye ndiye ambaye anakufanya wewe kuwa huru nje ya